Bila dua sifanyi kitu na inashindikana, usingejua sina kitu, kwa hiyo singejulikana.
Na tukielekea kwenye happy birthday ambayo iliyotulia kabisa, na happy birthday hii ambayo imefanyika namna yake kabisa.
Sina ishu bila ya wewe Maulana, umeniumba unanilea na unanipenda sana. Dili ngapi zilipinda umefanya zinyoke, wajane na yatima umefanya wapooke, walojela bila tia umefanya watoke.
Na hapa niko na wadau wa kamati ya maandalizi ya happy birthday hapa, na wataweza kuelezea vizuri kwamba jinsi ilivyopendeza, ilivyodamshi, lakini mtoto pendwa hapa happy birthday jinsi alivyopendeza, lakini pia na wageni waalikwa pia na alivyopendeza.
Si tunakulilia tutaki tuchoke, kila siku niko juu taki ndondoke, wananisema kwa mabaya but I still am okay.
Na sherehe hii pia niwaambie kwamba ni kia mfano kinamna yake.
Okay, mambo yangu dope na bado nanyoosha mpaka watoto wanyooke.
Tumeona wadau wako wengi sana, watu wamedamshi, wampendeza kweli kweli, wamevaa vialo ambavyo vya bei ya juu.
Masista du mabradameni wote nakuamini, muumba jua, muumba bahari, muumba majini, muumba mbingu, muumba ardhi, ndo kaniumba mimi, takuamini mpaka dakika ya 90.
Sijawahi kuona birthday kama hii watu walivyotumia bana, wametumia hela nyingi sana kikweli. Piskari kama hizo unaziona hapo niko nao. Bana, mambo vipi hapo?
Siwezi bila ya Mwenyezi, sitelezi, mambo yatakuwa freshi.
Hebu tuambie kwamba kupitia birthday ambayo inafanyika hapa katika ukumbi huu wa leo, kinamna yake. Tuambie mtoto pendwa amependeza kinamna gani, lakini pia kwenye upande wa mavazi gharama zake ikoje?
Siwezi bila ya Mwenyezi.
Kwanza jitambulishe kwanza.
Na Mr. Kijo. Haya, huyu hapa, huyu hapa. Tuondoke na kurejesha wangu gusa tuondoke.
Tuambie kupitia happy birthday hii na jinsi mlivyopendeza, mpo vizuri sana. Tuambie kwamba gharama mtumia gharama shilingi ngapi mpaka kupendeza kwa kote, sababu mmevaa vazi ambalo linapendeza design moja. Tukienda kwenye upande wa wigi tu ambao umevaa madam hapo, tuambie gharama yake shilingi ngapi? Lakini tumeona yes, madam pia upande wako mwingine best yako ameweka msuko wake vizuri kabisa.
Oza, oza, shika. Kilimani kabisa. Haya, mama Zamu kutoka Kilima Hewa Center na ndugu zake wote kutoka Kilimahewa.
Hebu tuambie madam, kwa jinsi ilivyopendeza ulivyodamshi, kuanzia chini mpaka juu, gharama yake shilingi ngapi?
Sawa na Amina. Ndio, lete mama Zamu kutoka Kilima Hewa Center na ndugu zake wote.
Na unawaambiaje wakati wanakuona, wanakuangalia kupitia Chawa TV na wanakusikiliza kupitia 106.3, ambao hawajafika katika ukumbi, unawaambia nini? Unawaambiaje ambao wanakuangalia kupitia Chawa TV na wapo hawajaingia kwenye ukumbi huu? Yes. Kwenye upande wa mtoto birthday pale amependeza, tumeona gharama yake, unaweza kuniambia shilingi ngapi? Kama shilingi ngapi? Inafika kama kwenye 300,000, 400,000, 350,000. Tukienda chini kabisa tumeona umevaa viatu viko sale kabisa. Tuambie hivi viatu vina gharama ya shilingi ngapi?
Kamati ya birthday mupo?
Haya, pia kama unavyosikia hiyo ni happy birthday ambayo watoto wampendeza vizuri, wamedamshi. Na tukiwa katika happy birthday hii bana, endelea kufuatilia Chawa TV. Na hii pia ni Chawa TV. Wasikilizaji wote tukutane online baadaye baadaye sana. Nitarejea turudi tena pale pale kwa mtoto pendwa. Bana, tumeona best pia nayo umpendeza mdamshi. Na mtoto birthday wako vizuri. Tuambie best yake pale mtoto pendwa, gharama zake unazopiga shilingi ngapi?
Wangapi wako single?
Yaani gharama za besti hizi
Ndio.
Kamati ya birthday mupo mupo?
mpaka chini sio kama
Yes.
Wamepoa.
350,000.
Kamati ya birthday mupo mupo?
350,000. Lakini pia unaambiaje ambao wote waliokuja, make wambea wakosekani hapo hapo.
Wanawake wanaojiamini mupo mupo?
Chawa kama kawaida,
Wanawake wanaitwa masifani mupo mupo?
Haya, wakusemea kucha so hapo.
wasimamia kuja ni kama kawaida, tunawataka hao.
Machawa so hapo.
Yaani sio hapa, mpaka vijiji vingine.
Wanawake wangapi wanajiamini mundani?
Yeah. Unaambiaje kwa wale machawa ambao hawajaingia hapa na wengine wameingia hapa na wao inawauma sana?
Kama unajiamini piga kelele nikuone.
Yaani chawa kutoka Mnyengedi, Kilimahewa mpaka wa hapa,
Tuendelee. Na wale tatu kama sita hivi wameandika hapa, wanaletwa wa
Yes.
watushajiishe sana watu wezi, watu wa mtoto tuko vizuri.
kwanza anaitwa Mama Jasmini.
Haya, asante sana pia kwako.
Na sisi.